Kwanza, idha mata ibnu adama inqata amalu, mfumo alioweka Mwenyezi Mungu kaufundisha Bwana Mtume. Mwanadamu akifa, harakati zake mwenyewe zinakuwa zimekoma pale, haziendelei tena, illa min thalathin, isipokuwa kama itakuwa hayo yanatokana na moja ya matatu. Katika matatu hayo, kwa sababu ni mukhtasari, au waladin salihin, tatizo sio hapa, ni neno yad'ula, sio waladin salihin peke yake. Unatakiwa uanze kwenye yad'ula, alafu mtazame huyo ambaye nani yad'ula, ndio unarudi kwenye waladin salih. Kuwaombea wazazi si jambo la mpito kwa hadithi hii, ni jambo endelevu, kwa sababu Mtume kasema yad'ula, hakusema au waladin salihin daala, bali ni yad'ula, ni jambo endelevu. Huyu mtoto mwema huwa dhari alhasil litajaddudi wal istimrar, ni present continuous tense. Huwa maisha yake ndiyo hayo, mbingu inamjua huyu, iwe anafanya kwa siri kwa dhahiri, lakini maisha yake mtoto huyu kwa mzazi wake, mlezi wake, huwa anamuombea. Asije mtu akasema mbona mwaka jana walifanya, mbona mwaka juzi walifanya, umekuwa ni mchezo. Ni kufuata sunna ya Mtume Muhammad, yad'ula. Somo lenyewe liwe ni endelevu. Moja, imesomwa Qur'ani hata kama si msahafu mzima, nimechelewa kidogo. Tuendelee Ustadhi Nasibu na familia yao. Baraka yetu katika maisha ni kuwakumbuka waja wema. Unapotoka kwa Bwana Mtume Muhammad, soma vizuri dini. Mtu wa kwanza nambari 1 anatakiwa ayateke maisha yako ni Mtume Muhammad. Mtu wa pili ni mamako, watatu ni mamako, wanne ni mamako, watano ndiyo babako. Tuendelee kuwaombea dua za namna mbalimbali, kuwatolea sadaka za namna mbalimbali, na katika dua hizo ni Qur'ani, kwa sababu ndiyo ashrafu kutubi samawiya wa asdaqu kalami llahi azza wa jalla. Suali, mtu mmoja aliuliza, na jana nilimtuma Bapeo kafanya kazi nzuri sana, na msaka na hizo kete na msaka kama mtu aliyokaa jela miaka 30 anarudi kwa mkewe.
Hawaelewi hao, sasa wewe ikawaje?
Asalie Mtume Muhammad.
Mabwana, nataka niwaambie Qur'ani sio dua. Na mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama, tumesoma Qur'ani. Hao wanaosema mfumo huu mmepata wapi, tunarudia, Qur'ani sio dua. Narudia mara ya tatu, sijakosea Sheikh. Qur'ani sio dua, lakini Qur'ani ni tawassul. Dua ni ile Allahumma ighfir lahuha warhamhuha, inategemea ile ndiyo dua. Qur'ani ni tawassul. Mashehe wanajua neno tawassul limegawanyika sehemu mbili, at-tawassulul maqbulu wat-tawassulul mardudu. Katika at-tawassulul maqbulu, at-tawassulu bil a'mali salihah. Fahal hunaka amalun salihun a'la min kitabillahi azza wa jalla? Fasalatu fihi Wasaumu fihi wasadaqatu fihi wa kullu khairin min alkhairati fil Qur'an falquranu a'la alkhairati wal a'mali salihah. Qur'ani ni katika matendo mema, wote twakubaliana, kila mapote twakubaliana ya kwamba Qur'ani ni katika matendo mema na inakubalika mtu akiwa na lake atawasali kwa matendo mema. Tendo mema lipo la kuzidia kitabu cha Mungu, wa hadha dhikrun mubarakun. Ikiwa imethibiti katika Sahihul Bukhari, mtu alikuwa na jambo lake akamuomba Mungu salama. Walikuwa watatu, walisizungumzia hadithi. Walikuwa watatu kwenye pango likafunika jiwe, yeye katawasali kwa sababu ya kurudi nyuma na kufunga zipu tu, mambo yakafyatuka. Sio Sheikh Walid? Ewe Mwenyezi Mungu, yule nilimuacha alikuwa bado kidogo nimalizie, aliponambia usije ukaifumua pete bila ya haki yake, nikarudisha ndani. Mungu kaweka mambo sawa. Hivi kwa lile Mungu akubali, akataye kwa kutawasali kwa Qur'ani, fa aina ilmuna? Twakubaliana tawasuli kwa mambo mema, lolote jambo jema ulilolifanya, na moja katika mema ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunatawasal kwa maneno matukufu, msamehe mama yetu, msamehe baba yetu, msamehe babu yetu, mashehe zetu, iwe Mungu anagoma. Sasa hicho tulichokwenda kukisoma huko ni kitu gani katika Fathul Majid tulichokisoma katika Aqidatu Sunna kuhusu atawassulu bil a'mali salihah? Lakini kama itakuwa nikae chini, tatizo ni 39 Najmi, kama tatizo ni hilo, wa alaysa lil insani illa ma saa, kama tatizo ni hili, kuna majibu yanafika sababu. Habari ya kusema kwamba hii ni mansukha kwa sababu kwamba hii inahusiana na shar'u man qablana, wasomaji wa tafsiri wanajua kwamba hii inatoka kule kuanzia 36 mpaka 39 Najmi. Am lam yunabba bima fi suhfi Musa wa Ibrahim alladhi alla tazir waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. 36 mpaka 39, muda hautoshi. Hii ni shar'u man qablana linafri kwamba sio mansukha. Huyu aliyefanyia dua wazazi wake ni katika ma saa wa alaysa lil insani illa ma saa. Watu wa mantiki wanasema innahu laisa ma yanfailu falkullu yufalu, hakuna kinachojifanyia chenyewe, kila kitu hufanywa. Ndugu wangu Mfaume, mimi shabiki wako, nilikwambia siku hiyo na unajua hapa leo nakualika, nilishakwambia vile kuwa unacheza cheza katika ulingo, ufanye ugomvi, unacheza. Maana nilisema siku moja kuna ugomvi na kuna mchezo. Huyu anafanya mchezo, wengine wanagombana, na mkigombana haramu, kwa sababu la dharara wala dhirara. Lakini ukiwa unafanya mchezo kama vile tuna starehe, ile ndio itakuwa sports. Unakunja sura, shehe, utafikiri unaua kunguni kama shingoni. Lakini yale tunayoyaona kwako uliandaliwa ukawa vile, halikuwa limetokea tu hivi hivi ukawa vile. Rafiki yangu Ustadhi Adamu hatumii nguvu anapoghani, anapofanya, haikutokea bahati mbaya, aliandaliwa kuwa vile. Situmii lugha ile aliyesema Sheikh wa wilaya, na unaweza kufanya jambo mpaka ukatawadhe tena, lakini yeye Ustadhi Adamu yeye taratibu, hatumii nguvu na unapata raha. Ule ni mpango. Kwa hiyo na huyu na familia yake Ustadhi Nasibu kuwakusanya watu kufanya dua ni katika masaata. Yu mama kayaandaa mwenyewe, kwani mtoto huyu katoka wapi? Mabwana, nimeambiwa mtaji kubwa, tumuombe sana mama yetu. Ile kuwa twafanya fanya yanawasumbua kweli, lakini mimi ninachowaomba tusitukanane, tusishambuliane. Ukiona unazohoja kaa na mwenzio, muelekezane taratibu, mtafahamishana, mtaelewana. Hii habari ya kupopoana popoana hii si ya kiungwana kwa Waislamu. Tuna mambo mengi sana ya kufanya.
Na ndio maana jana nilisema na leo natwali. Mimi kwa sababu wananitajataja huko na mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe, kwa sababu nasema sana. Nimesema kwa njia nzuri, namba nimetoa, anayejiamini awe huyo Abu Khawla yupo mtaa huu, si tunaendelea kusoma hitima. Namba nimetoa, wewe nitafute, tukae chini kama unajiweza, tujadili. Mimi mada yangu ndio hizo hizo, hitima, maulidi. Ukijiamini unajiweza, wewe tafute mtu mbili, tutafanya shughuli. Mswalieni sana Mtume Muhammad na waombeeni dua wazazi wenu. Wengi tumekwama hapa kwa sababu hatuwaombei dua wazazi wetu. Hatukuwafaa walipokuwa hai. Ulikula wewe, ukaishi pazuri wewe, ukapendeza wewe, bali wengine wakafikia kuwadharau wazazi wao na kuendekeza wanawake. Mwanamke anampangia masharti mwanamume na mzazi hana nafasi. Hayo umeyakosa. Leo mama yako yuko chini ya mchanga, baba yako yupo chini ya mchanga, unashindwa kumlilia Mwenyezi Mungu, kumuombea kheri na salama na ukunjufu mzazi wako, alafu unahangaika kwa mashehe, unataka zinguo zitaisha Yasini na barhatihi ya kidogo kitu. Tafuta umekwama wapi. Lakini sisi hatutaacha, tutaendelea kufanya dua. Kakaangu Nuru Mchungu, arzaqul ulamai fi aidil juhala, riziki za wasomi wanazo wasiojua kusoma. Hili neno nimelifunika kidogo. Kwa hiyo sisi hela zetu mnazo nyinyi, msipotugea mnatuonea mfalme, inabidi mtoe mtugee, kwa sababu arzaqul ulamai fi aidil juhala. Toeni hela maisha yaende. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.